Katika kipindi chako hiki, swala zima la ujenzi wa demokrasia litaendelea kwa kasi inayostahiki. Tunakushukuru umekutana na vyama vya siasa mara mbili kwenye mkutano, lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za mikoa na wilaya, nazo zikaiga mfano wako wa kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasikiliza. Tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Nashukuru nimezungumza na Dr. Batilda, kanieleza yeye wakati wowote ofisi yake iko wazi, tuweze kukutana naye, tuweze kubadilishana mawazo. Namshukuru sana kwa hilo. Ombi langu ni kwamba katika uchaguzi unaokuja wa 2025 tusirejee kwenye kile ambacho Rais Kikwete alikiita tsunami ya 2020. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, na kwa kazi kubwa unayoifanya, kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, naamini kabisa ukishiriki uchaguzi wa 2025, uchaguzi ukawa huru na wa haki, una nafasi nzuri tu ya kuweza kushinda uchaguzi huu. La muhimu ushinde uchaguzi, na kama nilivyokueleza, mimi nakuomba ujiwekee lengo, usilitangaze. Ujiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuiongoza nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwaondoa wananchi wetu kwenye umasikini. Zaidi ya hapo, katika mkoa wetu wa Tabora, ndugu Bashe jana akatoa hotuba yake. Tuna kilimo cha tumbaku kimeelezwa sana. Wakulima wa tumbaku watendewe haki, wakulima wa tumbaku wapate soko lao, lakini tumbaku ina athari zake katika mazingira. Tunahitaji kituo chetu cha Tumbi cha kufanya utafiti kiweze kutazama njia mbadala za kukausha tumbaku badala ya kuwa tunakata miti kila wakati kukausha tumbaku. Tunaweza kutumia biogesi, tunaweza kutumia makaa ya mawe, tunaweza kutumia gesi asilia, alimuradi tupate teknolojia mbadala ya kukausha tumbaku. Lakini vile vile tupate mazao mbadala ya biashara. Korosho zinakubali katika mkoa wa Tabora, zifanyiwe utafiti tuweze kulima korosho kwa wingi, kulima kunde kwa wingi, kulima mbaazi, kulima matunda. Nilienda kiwanda cha Bakhresa, wakanieleza embe bora za kutengeneza juisi ni embe bolibo za Tabora. Basi zifanyiwe utafiti, haya matunda yawe matunda ya biashara. Jana ulikuwa Sikonge pale, mbele kidogo tu ya Sikonge pale tulipokuwepo, namalizia.
Asante. Mwenyekiti,
Kuna eneo la Oasis lina mapera mengi sana. Mapera wanayahitaji viwanda vya Bakhresa. Mambo yote haya yafanyiwe utafiti tuweze kuendeleza kilimo na tujenge mazingira ya wazawa wa hapa Tabora wawe mstari wa mbele katika kushiriki katika shughuli za biashara ili kuendeleza shughuli za biashara na kuongeza ajira kwa vijana wetu. La mwisho, mzee wakafu, ndugu yangu Hassan, nilikuwa napenda tukumbushe ule mwimbo wa zamani. Mwalimu alipokuja hapa tulikuwa na mwimbo wetu hapa mwaka 1962. Ulikuwa unasemaje? Oho nsase yawela mtwe. Mwalimu akaubadilisha ukawa oho tanu yajenga nchi. Basi wimbo huu tumpe zawadi Mama Samia, tuwe tunauimba oho mama kajenga nchi, Oh, Samia ajenga nchi, Samia, Samia ajenga nchi.
Ajenga nchi.
Haki! Asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwa Profesa Ibrahim Arunga.